Hiyo 12 ninachoweza kusema, wagombea ambao tunadhaminiwa na watu wote bila kujali vyama vyao, bila kujali kwamba wao ni wa CCM, bila kujali kwamba wao ni wa Chadema, bila kujali kwamba wao ni wa CUF, bila kujali kwamba wao ni wa UDP, bila kujali vyama vyao, wagombea wa ACT Wazalendo tunadhaminiwa na watu wote. Utaona tofauti sana. Kuna wengine wakitaka kudhaminiwa mpaka wakusanye makada wamevaa kijani ndio wapate dhamana. Kuna wengine wakitaka kudhaminiwa mpaka waalike wanachama wao tu. Lakini hawa vijana wa ACT Wazalendo wao wanadhaminiwa na kila mtu. Utadhani ni kongamano. Nadhani wananchi wameshajua wagombea pekee ambao wanaweza kuleta matumaini katika taifa hili ni wagombea wa kupitia ACT Wazalendo. Ninajua namna ya fedha za Watanzania zinavyogawanwa. Ninajua namna ya fedha za Watanzania zinavyogawanwa. Watu wamefika mahala, viongozi tuliowapa dhamana wamefika mahala mpaka wanasema kwamba wanakula kwa urefu wa kamba. Wamenifukuza bungeni baada ya kuwakaba kweli kweli. Walipoleta mpango wao kuuza bandari nilikataa. Walipoleta mipango yao ya kuuza rasilimali za nchi hii nilikataa. Walipowabeba wezi nilikataa. Walipotaka kuwaibia kwenye pamba nikakataa. Walipotaka kuhalalisha mambo ya ovyo ya kuwatesa wananchi nilikataa. Kwa sababu nilikataa, nikafukuzwa bungeni. Leo makanisa yanafungwa. Leo makanisa yanafungwa, unawanyima watu haki ya kuabudu. Leo CCM hii haina nafasi ya kutetea hayo. Walipoanza kuninyanyasa muda mrefu, nimenyanyasika muda mrefu sana CCM. Nimevumilia muda mrefu sana. Nilipoona mambo yamezidi kuharibika, nilienda kumsalimia Mama Maria Nyerere. Alinipokea kwa heshima kubwa. Tukazungumza kwa masaa matatu. Masaa matatu. Nikaenda kwa mjomba Makongoro, nikaongea naye zaidi ya masaa mawili. Akaendelea kunisihi, Mpina usiondoke CCM. Nikatoka pale nikaenda kwenye kaburi la Mwalimu. Nililia sana baada ya kuona Mwalimu taifa hili alivyolijenga, akawaletea na chama cha ukombozi ambazo leo kimekuwa chama cha uuaji wa taifa. Na nikaomba baraka zake ili sasa pale palipo na chuki, palipojaa dharau, pakalete heshima. Walizani Igunga oye, walizani kwamba wanamkomoa Mpina kumwondoa Kisesa. Walizani wanamkomoa kwamba kwa sababu tumemng'oa sasa Kisesa hana la kufanya. Chama cha ACT Wazalendo kikasema huyu kijana huyu ambaye amewatetea Watanzania kwa nguvu zote na uwezo wake wote miaka yote toka ashike madaraka, chama hiki cha ACT Wazalendo kikasema kama wao wanaona kwamba kwenye ubunge ni tatizo, sasa tunamweka awe mbunge wa taifa zima wa majimbo yote 272 ili awapiganie Watanzania sasa kwa ukamilifu. Na mimi ninawaambia, wanafarijiana mambo mengi. Hamna kitu mama. Nilisikia mzee mmoja anasema hata kwenye msafara wa mamba na kenge, mzee mmoja alikuwa anamfariji. Nikamwambia nyinyi mnaomfariji jiandaeni na kumpa.